Yetu ya mechi hii, nadhani mliona wakati tunacheza mechi ya mwisho kutokea Mbeya, walituomba mechi ya kirafiki Sumbawanga. Donc nikaambia bon, iko lazima kuchezesha wale wachezaji wengi wenyewe hawachezi ligi, inaweza kuwapatia nafasi ya wao kucheza mechi ya kirafiki hayo. Mechi kamalizika, tukarudia usiku ule, tukarudia tukakamata ndege Mbeya na tukafika hapa Dar es Salaam. Na kufatana na matayarisho ya mechi hii, kuna neno kubwa sana nalisumulia na wachezaji wangu kufatana na gisi ma mechi tunacheza ta ine mechi ine, tunacheza mechi ine kwa siku karibu 10 na 10, 12. Nikamwambia wachezaji wangu, mnaona kitu inaniogopesha mie, haina timu tunaocheza nayo. Kitu inaniogopesha mie ni mambo yenye kupitikana katika uwanjani. Mambo yanapitikana katika uwanjani, ile ni mara ya kwanza mimi naona mambo kama hayo. Mambo kama hayo. Kufuatana na wale wa viongozi wanaendesha mpira uwanjani, ile haina mambo ya kuendelesha mpira. Sababu nalisikia Dismas wakati anaanza introduction, wakati anaanza alianza kusema kama namna gani tupande mpira wa Tanzania upande, ulisema eti tunapenda mpira wanaendelea kupanda. Pia hawezi endelea kupanda wakati mnakuja na objective moya, timu fulani ndio inapaswa kubeba kikombe. Singida akacheza, Mbeya akacheza, kama na wina uwanjani mumupe kikombe, abebe kikombe. Hamwezi kuja na objective timu fulani ndio inapaswa beba kikombe. Haiwezekani. Njoo ile naliwaambia wachezaji wangu, mimi siogopi matimu tunacheza nayo, na mimi naogopa wale watu wale. Wale watu. Mimi ndio mara ya kwanza naona wanabadilisha ma reglement. Sawa, wanapenda mtu analala asubuhi anaamka, tubadilishe bwana, tufanye hivi. Bwana, naamuka asubuhi mashi chezeke saa 12, chezeke saa 1. Naamuka timu yoyote inapenda inaandika barua. Ewa, mimi sitacheza tena Tanzania. Kesho match ya Yanga mimi napenda nicheze Arusha. Kesho kutwa sitacheza tena Arusha. Nitaenda cheza Kigoma. Wandugu, namna gani unaweza kuendelesha mambo ya hivi? African Union anaomba tutaenda kucheza Arusha. Mechi nyingine anarudia anacheza Dar es Salaam. Kesho kutwa ataenda kucheza Morogoro. Kesho kutwa asema mimi nitaenda kucheza Sumbawanga. Eski inafanyika ile? Sababu gani? Sijui. Tunaenda ile wanasema mkifaransa, un rythme à deux vitesses. Ça veut dire quoi? Inasema kama kuku wenyewe wanapaswa waenda hivi na wengine wanapaswa waenda hivi. Yanga tunacheza nani Confederation. Unatoka Kenya siku mbili unaenda Shinyanga, siku ya tatu unarudia unaenda Mbeya, unatoka Mbeya unakia kucheza Rwanda, ukatoka Rwanda unarudia kule sijui kama wapi.
Songea.
Simba anacheza hapa juzi. Liga atacheza siku gani? Même Barcelona anacheza Champions League siku tatu anacheza ligi. Sababu gani? Wamoja wanaenda hivi, wengine wafanye hivi. Sababu gani? Simba atacheza ligi kesho?
Acheze.
Eh? Atacheza?
Acheze.
Sababu gani? Unacheza tarehe 14, unapumzika wiki mbili kwa kutayarisha machi ya nani? Ile ndio inaleta vitu ya ovyo. Hawezi endelesha mpira. Hawezi endelesha mpira. Mimi nasema tu ukweli. Hatuwezi endesha mpira. Watu wanauliza coach, utabeba ubingwa. Mimi cheze ubingwa. Mlishasikia mimi na siku moja nafanya conference, objectif yetu tubebe kikombe. No. No, najua hali yetu tunacheza, me ila mwache mpira uchezeke na kawaida. Rwanda wanaona mpira. Rwanda si wanaangalia mpira. Kenya wanaona mpira. Sasa mimi mnafurahi. Azam Kuko ma inchi hii wanaita Canal Plus. Sijui kama mnajua Canal Plus. Iko sawa Super Sport. Yenyewe inaonyesha mainchi yote ya Ufaransa, anasema Kifaransa. Canal Plus alikatala kwenda, anaonesha Cote d'Ivoire, anaonesha ligi yote ya Cote d'Ivoire, na ni pesa mingi sana yenyewe wanalipa matimu na federation. Mais Canal Plus anakatala kuonesha mpia kuile mainchi yote wa referee wanafanya vitu ya ovyo. Siku moja Azam anaweza kusema ewa, mimi kuna nipatia haya kuonesha vitu ya hivi ya ovyo. Azam anaweza kukataa kuonesha kupatia nani yake sijui mnasema kwa Kiswahili ile nani ya iko haya, anaweza kataa, mwezi kuendelea kuonyesha vitu ya ovyo hivi. Uganda wanaangalia sema ni television gani anaonyesha vitu hivi? Mnasikia? Njoo ile mimi napenda niseme viongozi wa mpira kama wanapenda mpira uendelee, mimi sijui haina sema ni TFF njoo anatuma wale wa referee wafanye vitu vyao. Hapana, kunaweza kuwa watu tu wengine wanakuja wanasikilizana wale wa referee, mais TFF inafaa akamate ba decision, referee anafanya vitu ya vile miaka 10 bakia bwana, hautafanya tena, hautatupatisha haya hivi. Unapatia TFF haya, unapatia nchi haya, sababu mechi inaonekana nchi nyingine, manchi nyingine inaangalia mchezo. Unasikia? Kwa mchezo kupanda mwache Singida akapiga mijo mshaona nani ya kusema kama kila mwaka ni hawa tu kama ni no. No, matimu yote inapaswa kuwa na bahati ya kucheza namna moja. Mnacheza namna moja, mwenye anawina, mimi haifai kuendelea kufanya vitu hivi. Ndio mimi naambia wachezaji wangu, problem haina matimu tunacheza nayo. Problem iko nyingine. Angalia hii match. Wanatoa barua ya wiki moja hapa na nusu, wanatoa barua, hakuna hata mechi moja tena itachezeka saa usiku, yote itachezeka siku mbili, inabadilika. Inabadilika. Mi kwa mnaweza kusema haina hata problem ya meme, haina problem, iko ile wanaita calcul. Calcul mkifaransa ni kusema nini? Ni kusema kama wanapotasha, wanapotasha, wanapotasha. Deja TFF hawana sponsor. Mwe hamna sponsor. Problem ya kusema kuingiza pesa inatoka wapi? Washabiki wakuwe wengi. Washabiki wakuwa wengi, eh? Na mwe mnapata pourcentage. Mnapata pourcentage yenu. Mais sasa mwe mnatoa match inacheza Jumanne. Jumanne au Jumatatu watu wanaenda kazini. Watu wanaenda kazini. Sababu gani mtie match saa 10, alors mkatia saa 12 watu wanatoka kazi, inaongezea pesa mingi na TFF mnapata pesa. Sababu hamuna sponsor. Sasa mwa mnatoa mechi ya saa 12, saa watu mnatia mechi saa 10, saa watu wanaenda kazi. Kesho kutwa, kesho. Kesho sote wanapumzika, Sunday hakuna kazi. Ukatia match saa 4, saa 10, watu watakuwa wengi sana. Ukatia match saa 10, saa 1, kutakuwa watu wengine anaweza kutoka Morogoro, anaweza kutoka huku wapi, aseme match itamalizika saa 3 ya usiku, ni juma, ni nyuma sana. Kweli?
Siwezi kwenda.
Siwezi enda. Unaona sababu gani watu wanatia ile makalkul ya mkichwa? Kuna watu wana kitu nyuma ya kichwa, sababu gani wanafaa vile wanajua. Wanajua sababu gani wanafanya. Njoo ile mniuliza na tuliuliza kama namna gani tunatayarisha mechi. Mi haina tunacheza na kesho.
Tunacheza na Biashara.
Biashara, sio biashara inaniogopesha mechi. Ni ile nawaambia ndio inaniogopesha mechi. Watu wenyewe wanakuja kufanya vitu moja yenyewe haina maana, haina maana. Wachezaji wangu tulirudia kule nani Mbeya, mliona nani alipata card nani Ngasa red card, kuna Ajibu pata yellow, donc anakuwa na yellow tatu. Ajibu hawezi cheza mechi hii. Hata ingekuwa angepata ile yellow card angecheza mechi hii, sababu alipata msiba. Alipata msiba, alisafiri juu ya msiba huyu, angecheza mechi hii. Donc wale wawili watakosa mechi hii ya kesho. Tuna Makambu nadhani anaweza kuwa na problem kidogo hapa kwa mazoezi asubuhi. Makambu naye alipata problem kidogo nani kumguu. Bon, nadhani naye iko 50-50 yeah. Kufuatana na nani itafanyika leo na doctor treatment.
Tutaangalia kisi itafanyika, na tuna wachezaji watatu wanarudi, na ni Kevin anarudi. Wakati tulisafiri Mbeya alipata program ya mazoezi, yeye Papi na Gadiel walikuwa wanafanya mazoezi pamoja kila siku, tuliwaachia kazi ya kufanya. Wale watatu wanarudi, na kufatana na mechi hii naliwaambia wachezaji wangu, mechi yote tunacheza na matimu yenye iko chini sana ku classement, wale ya chini wale ni ndio mechi ya kuogopa. Nikawaambia kama nadhani kama ni mechi yenyewe nikasirika sana ili match kama tunacheza na matimu kidogo, niko na wachezaji wangu kisirani sana sana kufatana na problem ya concentration, ile ilitupatia problem match ya Ndanda. Tulipata problem juu ya ile ya kuona tu Ndanda iko chini sana, wachezaji wanakuwa mkichwa kama mambo inapaswa kuwa yao wenyewe itafanyika bila kuweka nguvu. Mimi naambia wachezaji wangu tunapaswa kuwa na objectif moja, ni ile Ndanda abo Biashara yeye anakuya na pourcentage 100%, pourcentage 100 ya determination, na sisi tunapaswa kuwa na 100 determination. Kama hatuna hata mechi moja yenye inaweza kuwa ya rahisi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.